Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Innal quluba, hakika ya nyoyo, baina isbu'aini min asabi'i Allah, nyoyo ziko katika vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuha kaifa yasha, anaugeuza moyo wa mtu au atakavyo yeye Allah. Ndugu yangu katika imani, moyo wako sasa hivi ni moyo wenye imani, na moyo wako uko kwenye kidole cha Mwenyezi Mungu. Akikigeuza kidole hicho, sio wewe tena, umeshakuwa ni mtu mwingine. Wakana Yaqub alayhi salatu wassalam, na alikuwa mzee wetu mzee Yaqub alayhi salatu wassalam, yusi auladahu bilhifdhi alaiha, alikuwa muda wote akikaa na watoto wake akiwahusia kuhusiana na neema hii kubwa, neema ya Uislamu. Akiwaambia nini? Anawaambia, ya bunayya, ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allah astafa lakum dina, hakika ya Allah amekuchagulieni dini nzuri, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mfe ndani ya Uislamu. Ndugu yangu katika imani, Yakubu alipoteza muda wake mwingi kuwachunga watoto wake, na akiwapa husia watoto, husia ni bora kuliko husia wote. Hakuwapa husia njoeni, nikifa mali fulani ichukueni, nikifa mashamba gawanyeni, nikifa watoto wadogo zenu muwasomeshe. Hakuzungumza mambo haya sana, kwa sababu ni neema ndogo. Yaani mali ni neema ndogo mno, watoto ni neema ndogo mno, rasilimali, mashamba, wanyama, mifugo ni neema ndogo mno. Neema kubwa ya kumuhusia mtoto wako, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, hakika ya Allah amekuchagulieni neema kubwa ya dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ila mfe ndani ya Uislamu. Hiyo ndio usia mkubwa aliokuwa akiwahusia. Ndugu zangu Waislamu, usia huu mbona umepotea katika familia zetu? Mbona wazazi hawakusanyi watoto wao kuwahusia watoto usia wa dini? Mbona wajomba, mashangazi, kina bibi hawakai na wajukuu zao kuambia maneno mazito kama haya? Turudi kwenye maneno ya mzee Yaqub ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika kurasa za Qur'ani ili ziweze kusomwa, na aya hii ikawekwa katika Suratul Baqara, sura ya pili katika utaratibu wa mpangilio wa Qur'ani, na ikawa ni aya ya 132, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, enyi wanangu, Allah amekuchagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mfe katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mafunzo yetu yanatokana na Qur'ani, haya ni mafunzo bora ambayo Allah ametupa tuweze kuwahusia watoto wetu dini. Kumuhusia mtoto dini, hatakuwa na tamaa ya dunia, hatakuwa na vishawishi vya dunia, hatakuwa na majaribu na majaribu hatakumbana nayo, kwa sababu amesimama, amenyooka katika dini. Ndugu zangu katika imani, wa min du'ai rasikhin, na katika dua ya watu waliozama kwenye mizizi ya elimu, walikuwa wakiomba dua hii katika maisha yao, walikuwa hawaachi kuomba dua hiyo, wakisema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ewe Mola wetu, usizipotoshe nafsi zetu, nyoyo zetu, baada ya kuwa umeshaziongoza hizo nafsi, kuonyesha kwamba mioyo huwa inapotea kutokana na vishawishi na vikwazo na anasa zinazopatikana katika dunia. Kwa hiyo, ili uwe salama kwenye maisha yako, watu wema waliozama kwenye elimu, na sisi natakiwa tuwafuate watu hao wema na maneno yao yametajwa kwenye Qur'an, walikuwa wakisisitiza sana dua hiyo, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, utupe rehma kutoka kwako, innaka antal wahhab, wewe ni mtoaji wa rehema nyingi. Ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kuomba dua hiyo, kwani kwa hakika vishawishi Anasa katika dunia ziko nyingi, na hizo ndizo zinaitwa fitna. Fitna ni vishawishi, anasa na vitu ambavyo vinakutoa katika njia iliyokuwa haki. Wa kullu muslimin, na kila Muislamu aliyotamka shahada, maamurun biduai llah, anaamriwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala fi salatihi wa sualihi alhidayah wathabata, katika sala yake anamuomba Allah hidayah, anamuomba Allah amthibitishe, yani ambakishe katika msimamo uliokuwa wa sawasawa, ambakishe katika njia iliyonyoka, asimtoe kwenye reli. Hizi barabara zinazotengenezwa na wakandarasi, baada ya kumaliza ujenzi wao wanachora mistari. Iko mistari ambayo ni nyeupe inapita katikati ya barabara, kuna mara nyingine inapita miwili, kuna mara nyingine imewekwa vipande vipande. Kwa wale madereva waliosomea alama za barabarani wanafahamu mstari huu mweupe maana yake nini ulionyooka, na kwa nini hapa ikawa miwili, na kwa nini hapa imekatika katika, na kwa nini pembeni ya barabara imewekwa mistari ya njano ambayo kazi yake ni kureflect wewe usitoke nje ya barabara, iwe ni usiku au ni mchana. Sasa hayo tunayaomba katika sala yetu kila yaumi, kila siku katika sala zetu 17 mara, tunaomba zaidi ya mara 17 kwenye faradhi peke yake, ukijumlisha na sunna za nawafil, sunna qablia, sunna baadia, as-sunan rawatib, ukijumlisha sunna zile za qablia na sunna za baadia, ukajumlisha na faradhi zote, unaomba mara nyingi sana hii kuwa na thabati. Unamwomba Allah hidayah, unamwomba Allah nusra, unasemaje? Ihdina sirata almustaqim, niongoze njia iliyonyoka. Na hiyo ndo athabatu, njia iliyonyoka. Maana yake njia zisizonyoka ziko nyingi. Kwa hiyo njia ni moja tu iliyonyoka, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie njia hiyo iliyonyoka. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu fi alhadithi alqudsi, na Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi alqudsi, anasemaje kutuambia sisi? Ya ibadi, enyi waja wangu, enyi watumishi wangu, kullukum dallun illa man hadaituhu, ninyi nyote mmepotea isipokuwa yule niliyomuongoza mimi. Fastahduni, tafuteni uongofu kutoka kwangu, ahadikum, na mimi nitakuongozeni. Ndugu zangu katika ibada, huu ni wito uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwetu, kwamba tunathibitishiwa na Allah sisi sote tumepotea, sisi sote tuko wrong, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza. Ni kina nani sasa hawa walioongoza? Allah akasema fastahduni, hebu tafuteni uongofu kutoka kwangu, ahadikum, mimi nitakuongozeni. Ukibweteka hutaki kutafuta uongofu, Allah hana time na kukuongoa. Ndugu zangu katika imani, hadithi al-Qudsi imemaliza kila kitu. Nyote mmepotea ila yule ambaye nimemuongoza. Niliomuongoza ni yupi? Fastahduni ahadikum, tafuteni uongofu. Uongofu unatafutwa. Usikae ukasema inshallah mimi Allah ataninusuru tu. Tafuta uongofu kwa jasho na damu, tafuta uongofu usiku na mchana, bijiddin wa kidin, tafuta, fanya bidii kama ambavyo unafanya bidii kwenye shughuli zako, ulali, usinzii, unasimamia, basi tafuta uongofu hali kadhalika hivyo. Wa fi akhiri zaman, katika zama hizi tulizonazo, takthuru alfitan, vishawishi vimekuwa vingi, vishawishi vimekuwa vingi, fatuzazi'u qulubul ibad, vishawishi hivyo vinawatikisa na kuwatoa waja katika ule mstari ulionyooka, illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye amerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Muslim, anasema Mtume, badiru bil a'mali, fanyeni haraka kufanya matendo mema. Fitanun kaqita'i llaili lmudhlim, vishawishi vimejificha sana ndani ya usiku, kipande cha usiku chenye giza. Yusbihu rajulu mu'mina, asubuhi panapambazuka mtu ni muumini, wa yumsi kafira, mpaka jua linazama ameshakuwa kafiri kwa matendo aliyoyatenda. Wa yumsi mu'minan, asubuhi panapambazuka ni muumini, wa yusbihu Wayumsi mu'minan, jua linazama aliyekuwa yeye ni muumini, lakini usiku unatembea mpaka panapambazuka, hapo tayari anakuwa ameshatoka kwenye Uislamu wake, ametoka kwenye imani. Yabiu duniyahu, watu wanauza dini yao, bi'iradin min dunya, kwa ofa ndogo ya dunia. Unaiuza dunia yako kwa sababu ya mali, ofa ndogo sana hiyo. Usiuze dini yako kwa sababu ya ofa ndogo ya mali. Yabiu dina, anaiuza dini yake bi'iradhi dunia, kwa sababu ya zawadi ndogo ya dunia. Wale ambao wanauza dini yao kwa sababu wako bize kutafuta mali, usiuze dini kwa sababu ya kutafuta mali. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema hilo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an al-Karim, wa qala alladhina kafaru, walisema wale waliokufuru, laula nuzila alayhi al-Qur'ana jumlatan wahida, lau basi ingeshushwa Qur'ani mara moja tu. Qur'ani inashuka taratibu kwa miaka 23 ndio inaisha. Kwa nini isingeshuka mara moja tu kama gazeti imeshuka ili watu waongoke? Kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila. Allah anasema tumefanya hivyo, tumeishusha Qur'ani taratibu taratibu, munjiman, taratibu, miaka 23, ili iweze kuthibiti kwenye nafsi yako, ili iweze kukaa sawa sawa kwenye nafsi yako, ili vishawishi visiingie wala Qur'ani isiingiliwe na virus. Ndugu zangu katika imani, wa min asbabi thabati, na miongoni mwa sababu za kuthibiti, al-imanu billahi ta'ala wal amalu salih, tujitahidi kufanya matendo mema, kumwamini Allah na kufanya matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala amesema hilo, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, walioamini Allah amewathibitisha bilqawli thabit, kwa maneno ya thabati kabisa, tena fil hayati dunya, hapa duniani maneno yao yatakuwa yamesimama sawa sawa, wa fil akhirah, na akhira pia maneno yao yatakuwa yamesimama sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati, msimamo bora wa kusimama katika njia ya haki. Wa min asbabi thabati, miongoni mwa sababu za kubaki kwenye reli, tadabbur qisasul anbiyai wa dirasatiha litaasi wal amal, ni kuzisoma visa vya manabii pamoja na mitume waliotangulia, visa vyao, historia yao usome ili kwa ajili ya kujiliwaza. Ikiwa wewe ni mgonjwa, msome Nabii Ayub, aliugua muda mrefu hakutoka kwenye reli. Ikiwa wewe umefanya da'wa muda mrefu watu hawakuelewi, msome Nabii Yunus, alifanya da'wa akakimbia, akamezwa na samaki, akaja akafanya toba. Ikiwa wewe unakumbana na majabari watu hawakuelewi, msome Nabii Ibrahim, alipambana na wazee mpaka walimpokea moto wakamtupa, lakini alibaki kwenye subira. Kwa hiyo ukisoma kisa na qisasul anbiya, ukisoma visa vya manabii utapata faraja sana, utapata utulivu sana. Hakuna kinachokupitia leo wewe kikakutoa kwenye reli ambacho hakina sababu yoyote. Wapo waliopitia magumu kuliko wewe na walibaki katika njia sawa sawa, na walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awabakishe kwenye njia hiyo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za kubaki kwenye mstari na kwenye reli basi ni wewe kusoma visa vya mitume. Ndugu zangu katika imani, wa min a'zami asbabi thabati, miongoni mwa sababu za kubaki katika njia iliyokuwa sawa sawa, as-suhbatu saliha, chagua marafiki waliokuwa wazuri. Rafiki zako ni kina nani? Ikiwa kuanzia mke wako ndio rafiki yako wa kwanza kuliko wote, mchague rafiki aliyokuwa mzuri, atakayekuzalia watoto wazuri, atakayekuliwaza, atakayekushika mkono, atakayekushauri, atakayekukosoa, huyo ndio wa kwanza. Lakini rafiki zako wengine unashinda kwenye magenge yepi? Magenge yako ni yepi? Ikiwa genge lako la wavuta bangi, wewe utaingia huko. Ikiwa genge lako la wanywa pombe, utaingia huko. Ukiwa marafiki zako ni wazinifu, utaingia huko. Chagua marafiki wazuri watakaokushauri kwenye mazuri, na pale unapokosea wakakwambia kwamba hapo unakosea, njoo hapa. Ndugu yangu, katika kubaki kwenye reli ya thabati, chagua marafiki waliokuwa wazuri.
Na dunia imejaa mitihani aina nyingi. Kuna mitihani unajaribiwa kutokana na jinsi ulivyo. Ukiwa shekhe, basi unajaribiwa mitihani ya kishekhe shekhe. Ukiwa mtu mwenye nafasi kubwa pengine ya pesa, utajaribiwa mitihani ya hivyo hivyo.
Vile unavyokuwa ndio ambapo Mwenyezi Mungu anakuletea mitihani ya kuone imani yako inakuwa na thabati vipi, unathibiti vipi katika imani yako. Ndugu zangu Waislamu, tuondoke na ujumbe kwamba duniani lazima utapata mitihani na majaribu, lakini cha muhimu ni kuwa na msimamo, ni kuwa na jambo ambalo mbele katika jambo mambo yako yote unamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitetereke wala usiyumbe, ujue kwamba duniani ni mapito, lakini jambo kubwa ni kusimama na Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.